Toka wapi?
Kwani waniona nimetoka wapi?
Ni sawa. Ibada gani hiyo ya ndani ya nyumba?
Ni ibada tu kama hiyo yako yenye wafata.
Shenzi wewe, hebu niondokee mara moja.
Sawa, pasta yuko, nenda kaombee.
Kwenda.
Vipi? Mbona ni kama una mawazo?
Ni kweli niko na mawazo. Najiuliza, mbona rafiki yangu Zaro amefanikiwa katika mziki na anisapoti kwa lolote, licha ya kunipa ahadi tu kila siku.
Hebu acha mawazo basi.
Kuna nini? Mbona ghafla hivyo?
Hivi wewe umzima?
Salamu mwanzo.
Sina salamu na wewe. Mchawi mkubwa wewe. Hivi humu ndani amefuata nini yule?
Maombi tu. Amefuata maombi.
Ni sawa. Si unanifanya mimi ni mtoto mdogo.
Kuwa mpole basi, nikueleze ili uelewe.
Achana na mimi wewe, na kwa taarifa yako, yule ni jirani yangu. Na mama yake ni yule mwenye alikukaribisha hapa bila ridhaa ya mwenyekiti.
Achana naye, ana sababu zake.
Ila wajua nini? Mi naona ana wivu. Ama pengine anaona mimi kuimba niko vizuri zaidi yake. Sasa anaona akinisapoti nitampita.
Mpenzi wangu, mbona unasema wewe ni msanii na mimi sijawahi kusikia ukiimba?
Kwa hiyo ina maana wataka nikuimbie babe?
Ndiyo.
Kujifanya wacha Mungu kushinda kutoma Biblia. Wanajua mjini ya saya, wanakimbilia vijijini, yani wanaromba.
Niimbie nifurahi.
Hii inaenda hivi. Tupendane kama Nandy na Billnass, tuepukane na maasidi.
Basi baby, inatosha. Unajua?
Mbona cheka?
Nimefurahi tu. Aki nikiolewa nitakumisi na hivyo vituko vyako baby.
Eti? Eti nini?
Duniani unayemwona ndiye, kumbe siye, siye. Kuna hawa watu wa Bwana wanajiita mapasta, mapasta.
Kijana, mbona unaniangalia sana hivyo kijana? Kuna tatizo?
Wewe ni mtibabu hapa kijijini?
Hapana, mimi ni mtumishi wa Bwana Yesu, sio mtibabu. Kwani kuna tatizo?
Oh, basi sawa. Mtumishi, naomba uniombee.
Ni sawa kijana. Basi ili Bwana apokee maombi yetu, tufunge macho na nikuombee.
Anza kufunga macho.
Mbona shari? Kijana, unataka maombi kweli wewe?
Sawa, mwenye tatizo mimi. Anafunga pasta.
Duniani unayemwona ndiye, kumbe siye, siye. Ah, kuna hawa watu wa Bwana wanajiita mapasta, mapasta, ah, kujifanya wacha Mungu kushinda kusoma Biblia, wanajua.
Ah, ameenda wapi? Na kwa nini amekimbia? Basi sawa.
Sasa hujasikia nini we naye?
Ukiolewa? Yani kivipi vipi yani? Sikuelewi ujue.
Ah, sorry naye, kweli mimi nimesema hivyo.
Ila
Usinichukulie hivyo naye. Sijamaanisha hivyo, wewe ndio utanioa.
Kusema kweli, jambo ulilolifanya haliko sahihi.
Kivipi? Yule ni mgeni kama wageni wengine.
Nilitoka kwa mwenyekiti, lakini alisema kuwa hajapata taarifa yoyote ya uwepo wa yule mtumishi kwenye hichi kijiji. Hivi hauoni kuwa unahatarisha maisha yako?
Nani amefikisha taarifa hizo kwa mwenyekiti?
Ni mimi hapa.
Mambo.
Poa poa. Vipi, kwema huko?
Kwema.
Vipi? Umeonana naye?
Ndiyo. Ndiyo, nimemwona ila hana jipya yule, amedoda.
Okay, sawa. Chana na ule mchumba. Vipi? Uko free kwani?
Ndiyo, ni kutulia tu. Niimbie nyimbo tamtamu ninenepe mpenzi.
Basi sawa, acha kuimbia haraka haraka asije yule msumbufu akatokezea hapa.
Msumbufu, mnamaanisha nini?
Namaanisha yule jamaa wa Koside yule.
Achana naye yule. Wewe tafuta pesa unioe.
Ah, basi uliharibu. Hiyo ilikuwa siri.
Aha. Siri si ndio? Asante kwa taarifa.
Chana naye yule mshamba tu. Yeye kama ataka kuomoka basi aende zake kwa Pididi huko akaomoke.
Kwani ulienda huko ndio ukaomoka?
Ah, wapi? Masiara tu hayo.
Kama ulienda useme.
Ah, wapi? Si wajua mimi mnyama long time. Niende huko nikuachie nani huko?
Anita, una nini?
Naam mama. Niko sawa mama.
Ni sawa, lakini hiyo sio kawaida yako.
Habari yako mama? Mama, ongea na rafiki yako amrudishe pasta alipotoka.
Kwa nini unasema hivyo?
Ningependa umwambie kuwa Kamanda Sidi amesema kuwa utamlaumu.